Serikali itawarejeshea usalama viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja na washirika wake baada ya miezi mitatu. Naibu Rais Rigathi Gachagua akizungumza wakati wa ibada katika shule ya upili ya Alliance amesema kwamba usalama uliotolewa kwa viongozi hao utaimarishwa tena baada ya serikali kuwa na uhakika kuwa wimbi la maandamano ambalo upinzani umekuwa ukifanya dhidi ya serikali limekamilika. Kinara wa upinzani Raila Odinga, mwenzake Kalonzo Musyoka na zaidi ya wabunge 50 wa Azimio walipokonywa walinzi wao majuma mawili yaliyopita kama njia moja ya kutuliza maandamano ya upinzani. Magavana Gladys Wanga wa Homa Bay, James Orengo wa Siaya, Ochilo Ayacko wa Migori pamoja na Anyang' Nyong'o wa Kisumu walipokonywa walinzi, huku aliyekuwa mama wa taifa Mama Ngina Kenyatta akaathirika pia. Gachagua aidha alikosoa visa ambapo maafisa wa polisi walijeruhiwa na waandamanaji, huku akisema kuwa anakaribisha mazungumzo na majadiliano katika serikali na upinzani, ila yafanywe katika mujibu wa sheria.
I want to commend our police officers and IG Koome and the very able leadership and strategic guidance of Professor Kithure Kindiki for the professional manner in which they handled that ugly situation. The policemen never went to anybody's home. You came with the stones and rocks to stone them. What did you expect them to do? And I want to ask our leaders to know that these policemen are also human beings and they are Kenyans. That police officer is somebody's husband. That police officer is a son or a daughter to somebody. That police officer is a sister or a brother to somebody. I have heard human rights bodies condemning police. Our policemen were injured. Others are in hospital. Not a single leader, not a single organization has stood to say that it is wrong to injure and hurt police officers. Kwani polisi ni watoto ya nani?